Upload. Kulikuwa na issue, but for now we've back officially, na nimeweza kutembea kiasi nikaweza kupatana na msee fulani hapa, huwa anafanya vizuri pale kwenye TikTok, anaongelea mambo na siasa, pia anaongelea pia lives venye kunaendelea, anaweza kuchambua maneno kadha wa kadha. Anayejulikana kama mwenye ataweza kutuelezea majina zake, but we officially knows him as Hakuna Kulala. Atuelezee jina Hakuna Kulala imekuwa vipi, ndo aweze kujivisha pale. Mambo vipi, brother?
Mambo poa.
Tuelezee kwa majina kando na Hakuna Kulala as we know you.
Majina kando tofauti na Hakuna Kulala, mi naitwa Tobias Onyango Nyangaga.
Yes.
Hii ndio jina ambaye ni ndio wazazi wangu walinipatia. Sasa hii jina ya Hakuna Kulala, hii ya siasa hii imetoka wakati wa mimi nilionelea hii serikali ya Ruto, ukilala tayari kila kitu itaongeza ushuru, lazima tupige kelele, usilale. Ukilala utakuta kila kitu imeibiwa. Sasa ndio maana nilijianzisha hii jina Hakuna Kulala, ili tutoke na sauti moja, tupige kelele. Kama serikali atatusikiza, kama sisi bunge la wananchi, ama atatusikiza sisi mahasla, atusikize. Hiyo ndio jina ilitokea Hakuna Kulala.
Labda Hakuna Kulala unaweza tuelezea tu labda your life history kiasi ndo ukaweza kupatikana kama Hakuna Kulala.
Life history yangu ni ndefu sana ambaye hata siwezi kuguza zote. Vile nimezaliwa mpaka nikalelewa mpaka nikakuwa penye niko saa hii. Story ni ndefu, nimepitia mambo mengi, nimepitia shida mengi, nimepitia furaha pia kidogo tumepitia. Mimi kwa kweli mimi mamangu alikufa 2003 na mimi ndio first born. Alafu kuna second born ambaye anaitwa Oduor, ako hapa Sabasaba. Kuna third born anaitwa Anansi Aoko ambaye alipotea 2003, ambaye nitaongelea kule mbele kwa kupotelea kwake, alipotea 2007. Na kuna last born anaitwa John Otieno ama jina maarufu anaitwa Otero. Mimi kwanza nilisomea shule ya Sotik Primary kule Bureti District, Bomet. Sasa kule ndio tulisomea pale, tulikuwa na mamangu. Baada alikuwa haye, alikuwa anajulikana na jina ambaye alikuwa anajulikana nayo kule Sotik, alikuwa anajulikana kama Mama Otero. Sasa pale tulilelewa kama tuko wakubwa, na hiyo wakati hiyo mamangu alikosana na babangu, na hata nikimguzia mambo na babangu alikuwa anaweza kuchukua kiboko ama mawe anirushie jiwe, hata kusikia story ya hiyo babangu, kwa sababu tushakuwa wakubwa, we are almost class 7. Na mimi nahitaji kitambulisho, nataka nianze kupata kitambulisho. Nikimguzisia nataka tena nijue kwetu iko wapi. Kumbe walikosana baba kule, kumbe baba alikuwa mkali kule, alikuwa anamchapa viboko, akienda kutafuta akirudi baba anamchapa viboko. Sasa mama hakuwa anataka nimguzie jina ya mama, baba kabisa. Tena nikiguza hata siku hiyo siwezi kula chakula, na nyima chakula hata siku mbili kwa sababu nimeguza pale pabaya. Kumbe uchungu ambao alikuwa anasikia kwa hiyo ndoa ni yeye alikuwa anajua. Pilika pilika mimi nilikuwa nampenda Mungu, mimi nilikuwa naenda kanisa wakati huo nampenda Mungu. Na wakati huo pia mamangu hakuwa anataka niende kanisa. Nikienda kanisa, nikirudi ananinyima chakula, hata mpaka wakati huo hata alikuwa anachukua hata jiko la makaa na kumwagia kwa sababu umeenda kanisa nimeacha biashara zake ambayo anataka nifanye siku za weekend. Sasa upande wa kanisa ilikuwa namkera pia mamangu, sikujua naelewa alikuwa anatakaje, lakini tulikuwa tunasukumana maisha hivyo hivyo mpaka mimi nikaona hakuna haja niishi na mamangu hapa, ikabidi niende kule kwetu bara Kisumu, panaitwa Ahero, Pastor Ahero kidogo inaitwa Nambokana. Nikaenda shule pale class 7, nikarepeat class 7. Ndio hapo class 7 sasa nataka kwenda class 8, ndio tukapigiwa simu kutoka kule Sotik ati mamangu ako karibu kukufa. Tuende, tukachukua anko wangu tukaenda, tukampata mamangu ako karibu kukufa kweli. Tukambe.
Tukampeleka wapi? Tukampeleka bara. Kumbe babangu alikuwa polygamy, tulipata tayari ako na bibi wawili.
Sasa mamako akawa watatu.
Sasa mamangu kumbe alikuwa bibi wa pili. Kuna kwa bibi wa kwanza. Sasa wakati mamangu alitoka ndio akaoa bibi wa tatu. Umesikia? Sasa alioa bibi wa tatu. Kwa babangu kwa ufupi alikuwa na bibi wangapi? Bibi watatu. Sasa wakati mlipeleka mamangu, mamangu akakufa 2 days, mamangu akakufa. Tukamzika Abdullahi hiyo 2007. Nikasoma pale class 8, lakini nilisoma kwa mateso. Nilisoma kwa mateso pale. Nikienda shule asubuhi sikunywi chai. Nikirudi lunch unakuta hakuna hata mwenye amepika. Unakuta hata hakuna mwenye mama hata hajapika. Mnaambiwa mara moja moja unaweza kupata chakula lakini sio kila mara. Na ukitaka uniform unaambiwa uchome makaa. Naenda nachoma makaa. Kuchoma makaa ni ngumu. Jamani, kama hujai choma makaa, nawaambia wewe ambao uko hapo nje. Kuchoma makaa, nilikuwa naweza kuchoma makaa nadhani itatoka gunia moja, makaa inatoka nusu beseni, na hiyo nusu beseni ilikuwa ni 30 tu. Nenda shule na suruali matako imeraruka. Na nilikuwa naenda na champali hii mguu ya gari hii inaitwa Genyira, hii ya kala hii, naenda nao shule. Na by the way nilikuwa nafanya vizuri kwa shule na sana sana mimi nimeteseka sana. Babangu alikuwa anapenda kilimo. Mimi shule nilikuwa naenda saa 8. Lesson ya asubuhi ilikuwa inaniacha. Mimi naenda shule saa 8 kwa sababu babangu alikuwa anapenda kulima na alikuwa ananiambia bana, mimi shule hainihusu kidogo. Sasa babangu alikuwa amepata chombo ya kunitumia. Mama amekufa, sasa hapa tumebaki kama yatima, tumebaki kama tuna mbele wala nyuma. Ilibidi hao mwenye ananifuata mdogo wangu na yule msichana wakatoroka boma, wakatoroka nyumbani. Walitembea distance 87 kilometers from Kaler Nyatike mpaka Migori, 87 kilometer. Pale ukipanda gari ni shilingi 500, 600, sio pesa kidogo. Watoto walipotea. Watoto kumbe walienda sehemu inaitwa Oyugis, ama ndugu zangu, ndugu yangu na dadangu wakaenda Oyugis. Kule wakaenda, kumbe dada mamangu ambaye alikuja aliwaambia ako Oyugis. Walitafuta mamangu almost 2 months. Watoto wamechakaa, wanakaa kama chokora kule sehemu za Oyugis kule. By the way, mimi vile sasa niliona maisha yamenilemea huku, ilibidi niende wapi? Niende Oyugis. Kuenda Oyugis nikapata huyo mama yangu na nikapata hawa watoto wetu. Sasa ule ndugu yangu ako shule, lakini dada yangu nilimpata kuna mama mwingine amemchukua. Ilibidi mimi mwenyewe niende pale, dadangu akaniona akatoroka. Kutoroka, kumbe dadangu alishajua mengi pale, kuna wanaume alikuwa anatembea nao pale, ameacha paka shule, ameacha yule dada mamangu. Sasa ilibidi niambie yule mama na kuitia polisi. Ilibidi yule mama keshoe akachukua yule dada yangu akampeleka police station Milimani kule Oyugis. Bahati mzuri nikachukua huyu dadangu na huyu ndugu yangu tukaenda wapi? Tukaenda Kisumu kwa anko wangu. Dadangu akaingizwa shule pale, akaanza kusoma, akasoma vizuri. Sasa wakati alikuwa anasoma mimi nikaondoka nikarudi bara. Sasa mimi kurudi bara, mimi maisha ililemea, nikaanza kwenda kuvua samaki. Sasa dadangu anasoma pale, ndugu yangu amerudi kule Oyugis kusoma, mimi nikaanza kuvua samaki kule. Mimi navua samaki, nilikuwa navua omena. Baadaye unaingia unaenda kuvua usiku, mawimbi na kupiga pale, pale kuna shida, unakuta marafiki zangu ambao nilikuwa najuana nao kule walikufa na boat, mawimbi ilienda kawapendua. Sasa ilibidi pia niwachane na mambo ya nini? Niwachane na mambo ya bahari kwa sababu ni marafiki zangu walikufa na mtu ambaye namjua, tumevua naye samaki katika boti moja, unakuta boti imewaangusha kwa maji, wamekufa, wakitolewa nje wamefura kweli kweli, ikibidi niwache bahari. Nikaingilia sasa mambo na kubeba mzigo. Nilikuwa nabeba mzigo, trailer ikikuja natoa simiti kule sehemu za Sori, Karungu, eneo ya Migori, Migori County. Sasa nilikuwa nabeba mzigo, nikisukuma maisha hivyo hivyo. Mimi hata kukanyaga form 1 ilikuwa ni shida, kwa sababu babangu aliniambia yeye hakusoma, hakuna haja anipeleke mbele kimasomo.
Nikasema wacha ning'ang'ane na life yangu, ning'ang'ane na maisha yangu. Mamangu ashakufa ambaye alikuwa ananitargetia nitakuja kusoma. Ilibidi sasa mimi nitafutie maisha yangu kivyangu. Sasa ndio nikatoka hapo, kutoka kule bara nikakuja Mombasa. Nikaona life ya bara ya kubeba mzigo, nimeng'ang'ana na mzigo, ikabidi nikuje Mombasa. Kukuja Mombasa, kumbe nikaingia pia kazi ngumu, nikaingia kazi ya matimboni, kuchimba mawe. By the way, kijana ambaye nilikuwa nao pale matimboni Likoni, huko Likoni kule Sonda kule sehemu za ujamaa, alikuwa anaweza kutoa mawe 100 na mimi natoa mawe 12 peke yake. Just imagine, natoa mawe 12 tu na mkono imechupuka na kunywa maji kama 5 liter. By the way, nilisikia machungu na nilisikia machungu na nimeparara na sina chakula, sina nini, yani kutoa ule rafiki yangu anatoa kila siku, anatoa mawe 100, hiyo ni 1000 kila siku. Na mimi natoa kama 120. Niliona hii mateso ili ni nini kabisa. Ndio bahati mzuri kuna rafiki yangu akaniambia, bwana twende, kuna kampuni fulani ya ice cream, wanauza ice cream. Nashukuru sasa hiyo kampuni ndio niko, ndio saa hii niko nayo mpaka saa hii, ndio imeniweka penye niko hapa. Lakini mimi ni mwanasiasa maarufu sana. Na mimi sio kwa hizi mtambo baya mimi naongeanga, mimi natafuta na hao watu wa media, Ramogi TV na wanatafuta Citizen, K24 sasa natafuta, natafuta paka na KBC sasa natafuta. Nishaongea kwa hizo ma media. Kwa hivyo mimi sio mgeni kwa kuongea, na nashukuru Mungu Van TV pia huwa ananitafuta, anataka nijue na Van TV ambaye amekuja kunioja, anataka nyota yangu isijifunge, anataka nyota yangu ing'aa, na mwenye analeta nyota ing'aa ni Mungu. Sasa nashukuru sana Van TV kwa kufanya bidii yao kwa kunitafuta. Sio binadamu anafungulia mtu njia. Huo mtu ambaye anafungulia mtu njia ni Mungu tu ambaye anafungulia mtu njia. Na hao wasanii hawakuzaliwa na kukuwa celeb. Mungu ndo aliwafungulia njia ndio akakuwa celeb. Na mimi sijataka ati mimi nikuwe celeb. Mimi nitaka nikuwe celeb ya Mwenyezi Mungu. Sitaki nikuwe celeb ya binadamu. Mungu ndiye anafanya mtu anakuwa celeb. Na mimi sijataka utajiri. Mungu, utajiri ya binadamu, heri afadhali utajiri ya Mwenyezi Mungu. Van TV nawashukuru sana, mnanitafuta. Hatujuani, lakini kulingana vile naongea kwa mtandao, kwa TV inawavutia paka mnanitafuta. Mimi si, hakuna kazi ya muhimu ambayo mimi nafanya. Mimi ni muuzaji tu wa ice cream tu. Mimi nauza tu ice cream tu, peni yangu kidogo nikipata najisaidia na pale kwa nyumba. Mimi siombi, siibi kitu ya mtu, najitegemea mimi mwenyewe. Naridhika na maisha yangu. Kwa hivyo mimi Van TV mimi nawapongeza sana, na tuzidi kukaa kitu kimoja. Kama kuna kitu nini, nimesema story yangu ni ndefu, nikianza kusema hatamaliza Van TV. Yes.
Je, so far kwa hii nini jinsi uliweza kujiingiza kwenye siasa, labda watu wako wa karibu, watu wako wa nyumbani waliweza kukuchukulia vipi?
Kuna anko wangu ambaye huwa ananionanga kwa TV. Kuna wakati aliniona kwa maandamano akaniambia, kijana, hata kuna wakati aliniona kwa TV nikiongea kwa news. Anko wangu alifurahi sana, akasema katika familia yao yote hajaiona mtu ambaye ameiongea kwa TV ama kijana ambaye ameenda kwa maandamano akakula tear gas kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Huyu anko wangu anaitwa Abisalom Otieno Awuonda, na ako sehemu za Oyugis pale ako kwa hospitali pale, na ananipenda sana, huwa ananiencourage sana, anasema one day one time vile nazidi kuongea kwa mtandao kuna nyota yangu itakuja kufunguka one day one time. Anazidi kuniombea Mungu, na pia mimi nazidi kuomba kwa Mungu, kwa sababu sio mara kwanza huwa ananisikianga kwa redio nikiongea ama kwa TV nikiongea. Ni kila mara, hata wao wenyewe wananipigia simu, wananiona, kijana, mtoto dadangu, nimeona ukiongea kwa redio hapa, kwa news hapa, na kongole sana, Mungu akuinue na uzidi kuongea. Nikasema sio kwa kupenda kwangu, ni nyota, labda Mungu kuna mawazo ananipangia kule mbele ambaye mimi sijui.
Na labda siku za usoni, kwa sababu jinsi umeweza kujiingiza kwenye siasa, kuangalia siasa, je, unayo matamanio kuweza kujiingiza kwenye siasa, ukue labda uchukue tuseme uvae kuwa kama mbunge wa mahali ama MCA wa mahali ama hata ugavana nini kwa kiti chochote cha siasa?
Rafiki yangu, hapo umeniuliza swali nzuri sana.
Na hiyo swali najua watu wengi watashangaa pale nje, watashangaa na hiyo swali ambayo umeniuliza. Mimi huwa inaniuma sana sana sana, ndio maana napiga kelele. Unakuta mtu anakuja na maneno matamu matamu akisema nitawafanyia hii, nitawafanyia hii, nitawavutia maji, nitawatengenezea barabara. Mwishowe akisapata ile kiti, hata wenye aliwatembelea kuahidi yale mavitu hatimizi zile malengo ambayo alifanya. Sasa huwa nasikia huzuni sana, hasa hasa penye nasikia huzuni sana. Hakuna kitu muhimu kama masomo. Mimi huwa napigania upande wa masomo na hospitali. Hizo vitu viwili ndio nguzo la Kenya. Hapa masomo na hospitali, yani facility, yani mambo na hospitali. Kama hawa wabunge, governor, wanaweza kuzingatia mtoto yoyote asikae kwa nyumba ati kwa sababu amekosa karo. Mtu hospitali, bei za hospitali punguzwe, mtu akiwa mgonjwa anapata dawa pale, kwa sababu unashangaa hata na hizi na hao wabunge ama hao magavana au nini, unakuta mtu anaenda hospitali kama Makadara, akienda pale anaambiwa enda nunua dawa nje, na yeye wakati anapiga kampeni anasema dawa zitakaa za kutosha kwa hospitali, au mtanunua dawa nje, dawa mtapatwa bure. Sembuse saa hii unakuta mtu ana kampeni na vitu vingine, akiingia kwa kiti inaniuma sana. Mimi ni kama ningekuwa MCA ama nikuwe mbunge, mimi sitaki mtu ambaye anasema vitu vya urongo katika maisha yake. Ukisema kitu sema na utende. Ndio maana mimi napenda president mmoja katika maisha yangu, na sio president wangu, anaitwa Magufuli marehemu. Pole kwa kifo yako marehemu Magufuli. Ulikuwa unasema na unatenda, na ulikuwa unatembea na wanyonge, na ulikuwa unatembea na wale ambao walikupatia kura. Ulikuwa unatembea na wale. Magufuli sikuona akitembea na watu wakubwa kubwa. Na Magufuli hakuna penye alikuwa na msafara wa magari macheni ya magari. Magufuli alikuwa anatembea na magari mawili peke yake. Na hapa Kenya unakuta MCA anataka tembea na gari 10, mbunge anataka tembea na gari 20, president anataka tembea na chain ya gari kama 40, na hizo zote gari ambayo anatembea na hizo pesa zote, na tena sio gari ndogo, ni gari kubwa kubwa. Magufuli alikuwa anatembea na gari kidogo, na ni gari mbili peke yake Magufuli. Kwa hivyo mtu yote ambaye anaweza mimi nataka niige mfano wa Magufuli, na mimi nataka MCA ama president ama governor aige mfano Magufuli. Kwa sababu gani? Magufuli Kenya aliahidi watu wake wa chini alifanya. Magufuli hawezi kubali upokonye mtu samba. Magufuli hawezi kubali ati wewe uko na pesa atupokonye mnyonge samba. Magufuli alikuwa anapigania hiyo kitu, na Magufuli anaweza kuja hata kwa nyumba yako chini aketi na wewe chini, na Magufuli akupatie pesa uanzie maisha. Lakini hao watu wetu wakati wa kampeni wanaweza kufanya hivi, wakisapata wameingia mitini.
Na tukirudi hapa Kenya, kumeweza kupigania Wakenya, labda wale viongozi wameweza kumpigania kiongozi wa Azimio ambacho ni chama chako ambacho una kienzi sana, Raila Amolo Odinga kuweza kupata kazi ya AU. Kwa kweli ulichukulia vipi? Na je, mmejipanga vipi labda wale wafuasi wa Azimio ama ODM pale kwa kuondoka kwa Raila kwenda pale kwa AU? Na je, umechukulia vipi ule muungano wa kiongozi wa Azimio na rais wa nchi, kwa sababu alikuwa ni strong opposition sana? Je, haujihisi kuwa Kenya imeweza kupoteza opposition, na mmejipanga vipi labda kama wana Azimio, wana ODM kuweza kujaza lile pengo la opposition labda?
Hapo umeniuliza swali nzuri sana kama Ban TV, na hiyo swali imesumbua watu wengi sana, na imesumbua hata watu wa Azimio. Wamesema ati Raila amewasaliti kwa kutembea na Ruto. Amewasaliti kwa sababu Ruto alienda na Raila kule kwa Museveni. Wamesema mambo mengi sana, lakini mimi nilikuwa nataka niwaulize nyinyi ambao mko hapo nje. Jameni, kuweni na roho ya huruma. Mimi nasema kila siku, Raila atafuti pesa. Kama ni pesa, ule ni royal family bwana. Na hakuna penye Raila ashailala njaa. Raila hajai toka nje hata amesema ati leo nimelala njaa, wa Kenya munichangie pesa.
Mimi sijaiona. Ni sisi Wakenya wa chini tunapiga kelele ati unga imeongezwa. Sijaisikia familia ya Raila ametoka nje kutoka barabarani wakisema ati hawana unga. Sasa Raila huwa kitu anatafuta ni sifa tu. Anatafuta tu sifa tu na kunyorosa sehemu ambaye haijanyoroka vizuri. Raila ni mnyorosa. Raila anaweza kumpima, nimpima na Magufuli kidogo. Huwa hataki upusi. Na huwa hataki vitu ambavyo mimi sijaiona Raila akibakwa mavi sana ama anabakwa maneno sana ati Raila amefanya ufisadi. Kuna wengine ilikuwa inakuja mahindi, lakini hiyo ni propaganda. Raila hajaishikwa na ufisadi. Raila ni mtu ambaye ni kiongozi ambaye kila mtu anamjua ni msafi, na akinyorosa kitu amenyorosa. Sasa hata Ruto mwenyewe aliketi chini akaonelea, akiangalia Kenya nzima, akiona nani anaweza kuchukua hii kiti ya AU. Yeye mwenyewe aliona tu hakuna mtu mwingine ni Raila. Na nyinyi mnasema ati Raila, wengine wanasema ati Raila angeenda kwa debe 2027. Sasa mimi nauliza kwa upande wangu tu kama Mjaluo, mimi ni Mjaluo. Raila walikuwa na Uhuru kitu kimoja, na Uhuru alikuwa na state machinery zote. Ile wakati ndo Raila ndiye alikuwa anachukua president. Tusidanganyane Wajaluo. Mimi ni Mjaluo tena damu. Nataka kuambia, nataka ni make it hivi. Kama Ruto alichukua hii kitu kama ako msituni, huwa anatumia lugha ya msituni. Ako msituni. Sembuze yeye amekalia ile kiti na ako na ile panga, alisema ile panga si ya kukata mboga. Wewe unajua Raila angetoboa 2027, tuseme tu kweli, tusidanganyane. Kama Raila amepata sehemu atakupatiwa support, jamani, pia nyinyi sasa Wajaluo, tafuteni mtu ambaye mtatoa aende ang'ang'ane na Ruto 2027. Kalonzo ulikuwa sema ati baba akuachie, akuachie, akuachie. Ah, baba saa hii baba saa hii amesaa kuachia. Saa hii baba anapigwa debe ya kwenda AU. Sasa uwanja imekubakia. Kuna kitu kingine tena mnatafuta. Wewe sasa anza campaign. Kuja Coast, enda Nyanza, enda Western, kuja kule nini. Na ukikaa tu utangoja tena utapatiwa. Wewe ngoja tu, lakini anza campaign yako. Na urithi wa baba mwenye tarithi baba, baba mwenyewe atakuja kutuambia, baada hajasema. Wacha kwanza apate ile kiti, akalie kiti, akisakalia hiyo kiti, ndiye yeye mwenyewe sasa tu, yeye ndio atapatia way forward. Ah, mimi bwana nimewachia Joe, nimewachia Mbadi, nimewachia Babu Owino, nimewachia Oparanya, mwenye atatupatia ndio huyo huyo tutaenda nayo. Lakini nasikia Wajaluo wanaleta kasumba, wanasema hii kitu, hii urithi inatakana iende kwa Wajaluo. Sawa, mnataka iende kwa Jaluo. Si mtoe mtu basi. Niliona bibi yake Ida alimchagua Mbadi. Muliongea upusi. Mkisema ati yeye Mama Ida sio lazima achagulie. Haya, chagueni basi huyu mtachagua tupatie support. Msipige pige mdomo na nyinyi mmeshindwa kuchagua. Mara tu ati Otiende Amollo. Mara sijui ati nani huyu minority leader wa nini. Toeni mtu, wacha kwanza nataka kuambia msianzishe mtoto jina kama hajazaliwa. Wacha Raila akanyage ile kitu ndo tuongee, kwa sababu kuna kabila fulani wanasema hata hiyo atakosa. President alikosa mkafurahia. Hii ya AU pia mnamlaani. Mbona nyinyi ni wachawi by the way? Raila aliwafanyia nini? Raila alifanyia nini? Na sioni kama Raila ameoa kabila nyingine. Raila ameoa ule Ida ni Mbaluya, nasikia hivyo. Mbaluya. Kwani Raila aliwakosea nini? Na mtoto wa Raila ameoa nani? Sasa nasikia ameoa Msapere, ameoa Mkikuyu. Eh? Raila aliwakosea nini? Muache ukasumba. Support, patieni Raila support. Nyinyi na Ruto wenu tu, sisi Azimio hapa tuangalie itakuwaje, lakini mimi najua mwenye atatoa Ruto kwa kiti pia aende kule Sumbawanga, aende apatiwe miti shamba ya kutosha ndio amng'oe Ruto pale. Na hivi hivi aende na kichwa bila kwenda kule kwa Sumbawanga. Na kama sio hivyo Sumbawanga umekushinda, tafuta Mungu vizuri, shika Mungu vizuri ndio ung'oe Ruto pale. Ile pale kung'oa Ruto mwanangu, hapa ni kama kung'oa, sijui ni kama sijui nitapima na nini. Mimi sijui, labda wewe Pan TV utaniambia ni nini.
Yes guys, we were one on one with Hakuna Kulala. Hakuna Kulala, tulikuwa tunapiga naye story kiasi jinsi aliweza kujiingiza kwenye siasa na jinsi anavyo mtazamo wake baada ya kiongozi wa Azimio, kwa sababu ni ndicho chama chake pale, ni chama chake pale cha ODM, kiongozi wao anaenda Uko AU. So guys, let us meet in the next episode. Labda uko na la mwisho la kutuelezea?
Niko na la mwisho la kuelezea bwana. Mimi kama hakuna kulala, naambia mafollower wangu ama na mtu yote ambaye ananitazama pale nje, rafiki yangu, kuna watu wananiambia mambo mengine ambayo haeleweki, lakini mimi huwa yote nawachia Mungu. Rafiki yangu, mimi napenda Raila Amolo Odinga sana, hata kuliko babangu ambaye alinizaa. Raila hajanipatia chochote. Raila hajanipatia chochote, lakini demokrasia ambayo Raila ameleta kwa hii Kenya siwezi kupamanisha na mtu yoyote. Na hii message ifikie Raila Amolo Odinga. Nampenda Raila Amolo Odinga na bado tutampigania mpaka dakika ya mwisho na hatutamwacha sisi kama Wakenya, kwa sababu yeye ndiye ameleta hii mambo na county devolution. Yeye ameleta, alipigania BBI, ile BBI ilizimwa, ile ilikuwa na mambo mazuri. Kwa hivyo mafans wangu bana, mimi niko na msimamo, mimi sio kama mwanamke bana, mimi nimesimama na Raila Amolo Odinga. Ukinichinja, damu ya Raila Amolo Odinga ninatoka inatiririka. Ukininyonga ni Raila Amolo Odinga, sababu Raila Amolo Odinga ametoa Wakenya mbali. Bila Raila Amolo Odinga hata kwa hii sahi, kwa hii YouTube hatukuwa tunaonekana saa hii, tungesazimwa kitambo. Lakini Raila ameleta kitu inaitwa demokrasia ya kuongea. Unaweza kuongea kitu ambayo iko kwa roho yako, ambayo unaweza kuongea kwa roho yako. Kwa hivyo mimi Raila Amolo Odinga nampenda sana sana sana, na Mungu hamuongeze miaka na miaka na azidi kusaidia Wakenya hivyo hivyo, hata akienda AU na akumbuke Wakenya.
Yes. Ehe, endelea kututizama pale Van TV Media, Facebook Van TV Media, Instagram Van TV Media, TikTok Van TV Media na pia WhatsApp kuna page pale @VanTVMedia, namba ni 0701104921. And guys, let us meet in the next episode.
Ungemwambia Mwarabu wakati.